Nikamwangalie. Niache bado. Niache nikamwangalie. Niache, nimetoka mbali.
Naenda kumuona.
Nimetoka Kivule, niache nikamwangalie. Nimetoka Kivule.
Pole sana.
Nimetoka Kivule, niache. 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 Niache nikamwangalie.
Labda na taarifa za kifo ulizipokea katika mazingira gani?
Yaani ametufanyia mambo mengi sana. Ila mpaka sasa hivi yani wewe ache.
Pole sana.
Wache.
Pole.
Wache.
Alikwambia nini amefariki?
Taarifa zingine ninawaambia, yaani tuwe na umoja wote. Vile alikuwa ametushikilia, tuwe na umoja wote. Tusitengane, tusiwe na makabila mbalimbali eti sijui na nini.
Na taarifa za kifo ulipokea katika mazingira gani?
Mimi nilipata mengi sana. Na kila mtu alijituma sana. Na alikuwa anafanya kazi sana.
Pole sana.
Asante.
Kitu gani ambacho unakumbuka mpaka sasa hivi kwa mzee wetu?
Kitu ambacho nakumbuka, alienda kwetu Nyamwaga. Alifanya mambo mazuri sana. Kuna watu walikuwa wanakaa porini, akasema wahame na walihama. Unaona? Na akatutengenezea mpaka lami mpaka huku. Na tunamkumbuka. Na tukienda nyumbani hatusumbuki. Mimi nashangaa sana.
Mama Samia this time ndo ameshikilia usukani. Unahisi anaweza akaendeleza mambo ambayo alikuwa anafanya mzee?
Ataendelea vizuri, kuna wengine wanamdharau, ataendelea vizuri. Na mimi nina hakika ataendelea vizuri. Na ana moyo mmoja.
Umefanikiwa kuona mwili wa mzee wako?
Bado.
Kwa nini sasa ulikuwa unaondoka?
Mimi wamenisimamisha pale mpaka nimechoka mimi mwenyewe.
Kwa nini umeamua kusimamishwa?
Wenyewe ndio wamesema tusizunguke, mimi nikazunguka mpaka huko.
Bado lakini unatamani kumuona mzee wetu au unataka ukapumzike kwa
Mimi namuona na naomba niongee pale mbele yake.
unataka uongee nini?
Mimi nataka niongee mambo ambayo ametufanyia frame 10. Na mheshimiwa mimi namkumbuka sana mpaka sasa hivi. Na mambo ambayo amesema kule naomba wafanye kule frame 10.
Tutaenda kumpumzisha mzee wetu au safari yako itaishia hapa?
Mimi bado nitampeleka nyumbani kwake.
Ah, sawa. Nashukuru. Pole sana.
Asante.
Na mtazamaji, tunafika nyumbani, tumekaribia nyumbani kabisa. Mtazamaji unayetufuatilia, tumekaribia nyumbani. Huzuni imetawala katika eneo hili. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kuzungumza tena, wala hawezi kusema tena, wala hawezi kuzungumza tena. Amelala nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Alitoka hapa nyumbani kwake akiwa anazungumza, akaagana na ndugu zake, aliagana na marafiki zake, aliagana na ndugu jamaa na marafiki. Lakini leo hii tunamrudisha akiwa hawezi kusema tena, hawezi kuzungumza kitu, hawezi kuzungumza kitu. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kuzungumza kitu. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kusema, hawezi kuzungumza kitu. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunaendelea. Unaweza kuona namna gani basi tuliona Pachato, sehemu ambapo maisha yake yalianzia hapa, sehemu ambapo baba yake mzazi alizikwa hapa, sehemu ambapo alisomea hapa, na sehemu ambapo mama yake mzazi yuko hapa. Hata dada yake kipenzi Monica alizikwa hapa. Hapa ndipo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli anafikishwa hapa. Mtazamaji, ni huzuni, simanzi na majonzi ikiwa bado imetawala. Kila unayemtazama Unamwona anajiuliza maswali mawili matatu, imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Lakini sisi viongozi wa dini wametuambia kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na subira katika wakati huu ambao ni mgumu sana, na tunaamini kwa sababu Tanzania inapendwa na Mwenyezi Mungu, tutavuka tukiwa salama. Tanzania bado inakumbatiwa na Mwenyezi Mungu, Tanzania bado inatazamwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba kila anayemwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anafanya jambo jema kwake. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama kama taifa la Tanzania. JPM hawezi kuzungumza tena. Rais aliyebadilisha taifa la Tanzania, rais ambaye alikuwa na maono makubwa sana, shujaa wa Afrika, rais ambaye ameitafsiri Tanzania na kuifikisha katika uchumi wa kati, rais ambaye alipeleka Tanzania katika anga ya kuheshimika barani Afrika, lakini hata dunia kwa ujumla, rais ambaye hama kwa hakika ni shujaa wa Afrika, rais ambaye amesababisha Tanzania tuheshimike, rais ambaye amesababisha Tanzania tupigane na kuhakikisha kwamba sisi sio nchi maskini, bali ni nchi ambayo ni tajiri kutokana na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Amelala, hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Alikuwa na kauli mbiu inayosema hapa kazi tu. Kwa sasa hawezi kusema, amenyamaza kimya. Viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wakiwa nao wanapokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wakuu wa ulinzi na usalama unaweza ukaona hapo, na waliweza kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na Dr. John Pombe Magufuli. Walikuwa najua maono yake, walikuwa najua namna alivyokuwa anatamani kuipeleka Tanzania katika hatua kubwa sana. Walikuwa najua namna ambavyo alikuwa na shauku ya kuipaisha Tanzania katika mambo mbalimbali. Lakini leo hii Dr. JPM hawezi kuzungumza tena wala hawezi kusema tena, akiwa anaingizwa nyumbani kwake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, na tunaamini kwamba katika gumu lolote lile ambalo linatokea, basi Mwenyezi Mungu anatupa wepesi na kutuvusha tukiwa salama. Hata hivyo, tangu tukio hili lilipotokea Machi 17, ambaye rais wa Tanzania wa sasa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alipohutubia kwa umma, tumemtanguliza Mwenyezi Mungu na bado ameendelea kutusaidia sisi wa Tanzania katika majonzi makubwa, na tunaamini bado ataendelea kutufunika na kutufariji sisi wa Tanzania ili tuweze kuvuka salama. Shukrani kwa ajili ya matangazo haya. Mimi ni Sam Maela na kushukuru sana kwa kuweza kutazama matangazo haya, na nikuage nikiwa hapa nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.